Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, baada ya kusema wa idha alquburu bu'thirat, akasema alimat nafsun. Hii sasa ndiyo jawabu ash-shart, jawabu ash-shart katika mlolongo wa masharti yaliyotajwa mwanzoni mwa sura. Idha as-samaa'u fatarat wa idha al-kawakib, na pindi nyota zitakapo, wa idha al-qubur wa idha al-biharu fujirat wa idha al-qubur bu'thirat. Jawabu la idha hizi liko wapi? Jawabu lake ni hili hapa, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Anasema subhana, alimat nafsun, yatakapotokea hayo, alimat nafsun, ndipo nafsi itakapojua. Nafsi hapa imetajwa nakira, nafsun moja, alafu imetajwa munakkara, lakini wanasema ahlul ilmi hapa inafidisha hii al-umum, nafsi zote, pamoja kwamba wako katika wafasiri wakasema nafsi hapa inayokusudiwa ni ya yule kafiri mkubwa Al-Walid bin Al-Mughira, na wako waliosema anakusudiwa Ubay ibn Khalaf, wako katika wafasiri wa Qur'an. Lakini hapa nafsi, kila mwenye nafsi, kwa nafsi hapa imebaki katika al-umum. Alimat nafsun, hapo ndipo nafsi itakapojua. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, ndipo itakapojua nafsi ma qaddamat, yale yote ambayo nafsi hiyo iliyatanguliza. Ma qaddamat, yale ambayo nafsi hiyo imeyatanguliza. Wama wa akharat, ma qaddamat wa akharat. Naam, alimat nafsun, ndipo itakapojua nafsi ma qaddamat, yale ambayo imeyatanguliza, wa akharat, na imeyaacha. Kuna kutanguliza na kuna kuacha. Kutanguliza ni kupi? Uko hai, wafanya amali zako zimeandikwa, umezitanguliza, utakwenda kuzikuta. Ulizoziacha ni zipi? Yale mabaya uliyoyaacha ambayo yanaendelea kufanywa, au mema uliyoyaacha ambayo yanaendelea kufanywa. Ikiwa mema tunaita sadaqati jaria, sadaqatun jaria. Umekufa lakini madrasa yako bado inaendelea. Umekufa lakini kile kisima chako ulichokichimba bado wanakijiji wanaendelea kuchota maji na kunufaika kwa maji yale. Umekufa lakini ile barabara ambayo ulitia pesa zako bado inaendelea kutumika, watu hawapati tabu tena. Walikuwa wakipita pale wanateleza, wewe ukatia zege mathalan kwa gharama zako, bado watu wanaendelea kupita. Mashamba uliotoa wakfu bado watu wanaendelea kuchuma matunda yake. Msikiti bado watu wanaendelea kuswali. Uliwafundisha watu ilmu na wao wakawa wanaendelea kufundisha, bado ilmu yako ipo. Wewe ulimsomesha huyu na yule akaenda kumsomesha yule, bado elimu yako inaendelea mpaka labda wote watakapokuwa wamekufa, basi tuambie jambo lako limekwisha. Lakini muda wa kuwa bado wanarithishana ilmu, yule kamrithisha yule, yule kamrithisha yule, hizi zote ni katika sadakati jaria. Kwa hiyo wakati wa kuja kutokea haya ndipo nafsi itakapojua sasa kipi ambacho nafsi hiyo imekitanguliza, kipi nafsi hiyo imekibakisha huku nyuma yake baada ya kuondoka kwake. Kama wanavyosema ahlul ilm wafasiri wa Qur'an, wanasema wa hinaidhin, na wakati huo, ta'lamu kullu nafsin jamia a'maliha, kila nafsi itayajua matendo yake yote, yale yaliyotangulia na yale yaliyobakia nyuma. Wajuziyat biha, na italipwa nafsi hiyo kwa hayo. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun, kama khairi atalipwa khairi, kama shari atalipwa shari. Na hili wakati gani? Baadhi ya ahlul ilm wanasema ni ule wakati ambao atafunuliwa vitabu vyake akaona yaliyomo ndani yake. Wa kulla insanin alzamna ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, tutamtolea siku ya kiyama kitabu kilichokuwa kinahifadhi matendo yake, akiambiwa iqra kitabaka, soma mwenyewe kitabu chako, kafaa bi nafsika alyawma alayka hasiba. Aya katika suratul Isra, iqra kitabaka kafaa bi nafsika alyawma alayka hasiba, aya 14, 13 mpaka 14 ya suratul Isra, 13 mpaka 14.
Huo ndio wakati ambao majuto hayatofaa kitu. Majuto hayatofaa kitu. Na wako waliosema katika ahlul ilmi katika kuitafsiri hii aya, alimat nafsum ma qaddamat wa akharat, ndipo itakapojua nafsi ma qaddamat, ni yapi ambayo nafsi hiyo iliyatanguliza, min amali khairin au sharrin, katika matendo ya khairi au matendo ya shari, wama akharat, na yale ambayo nafsi hiyo iliyaacha duniani, min sunnatin hasanatin, miongoni mwa sunna iliyokuwa nzuri, au sayiatin, au sunna mbaya. Uliacha sunna nzuri, uliacha sunna mbaya, utaona. Kwa yule ambaye ataacha sunna nzuri, laha ajruha, atapata ujira wake mkubwa kwa yale mema ambayo kwamba kayabakisha kayaacha duniani. Na yule ambaye kwamba kaacha sunna mbaya atapata madhambi, na atapata madhambi ya kila aliendeleza sunna mbaya yake ile siku kiyama. Ndio maana wanasema ahlul ilmi, jitahidi kuacha kitu, jitahidi kuacha kitu. Kila mmoja ajitahidi aache kitu. Hii ni nasaha Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu chake Ahkamul Janaiz. Wewe mwenyewe hebu jiulize, nikifa nimeacha nini ambacho kitaendelea mimi kuniletea kheri na thawabu na hasanat nikiwa nipo katika maisha yangu ya barzakhi na maisha ya akhira. Kila mmoja ajiulize, nini nimeacha nini? Nimeacha boda boda. Umeacha nini? Boda boda itarithiwa na mkeo na watoto wako, bali pia huenda kwa bado ya mkataba. Umeacha nini? Umeacha ilmu. Umeacha nini? Yani kila mmoja jitahidi aache kitu, afanye jambo ambalo litakuja kumsaidia yeye mwenyewe. Ulishiriki katika ujenzi wa msikiti, sio fundi wewe kwamba waweza kutengeneza, lakini ulitoa basi hata mifuko mitatu minne ya saruji ikatumika katika kujengwa nyumba ya Allah. Pale kuna fungu lako, Allah analijua. Ulitoa basi, ulipeleka msikitini hata nondo 3, 4, 5. Haya kila mmoja atakuwa afanye. Uliacha misahafu akahifadhia Qur'ani kijana. Kwa hiyo Qur'ani ambayo iko kwenye kifua chake imetokamana na mashaf ambayo wewe uliipeleka pale wakfu. Kwa kweli amehifadhi, lakini kahifadhi kupitia mashafu yangu niliyoinunua. Kwa hiyo kile alichokihifadhi kama ataendelea kukifundisha kwa watu wengine, na mwingine akamfundisha mwingine, na mwingine akamfundisha mwingine, sababu ni ule msahafu wangu pia niliopeleka msikitini. Umeacha hilo. Kwa kila mmoja ajitahidi kwa kadiri ya nafasi yake. Hili jifanyie wewe mwenyewe, usitaraji kwamba atakuja kufanyia watoto wako. Watoto wako huenda wakaja wakaminyana na wakaja wakagombana kwenye mali zako. Wao watagombana na mke atagombana na mawifi zake, atakuja kugombana na mashangazi wa mume, atakuja kugombana na baba mdogo wa mume, watakuja kupelekana mahakamani. Haya tutayaona sasa hivi hapo. Tutayaona sasa hivi hapo. Baada ya kufariki tu yule marehemu, familia zimeingia katika migogoro mizito. Ndio maana katika fakra, miongoni mwa fakrat za dua za kumwombea mayit, wala taftinna ba'dahu. Sisi tunamswalia mayit, tunamwomba Allah, la taftinna ba'dahu, usitufitinishe ewe Allah, pakaingia fitna hapa baina yetu baada ya kuondoka kwake huyu marehemu. Hii ni dua imekuja mbili, wala taftinna ba'dahu au wala tudillana ba'dahu, usitupotoshe baada ya kuondoka huyu baba, tukawa tumeingia kwenye mparaganyiko mkubwa. Madada hawataki kusikia ugavi wa Qur'ani, wataka ugavi wa kileo. Kuna bwana hapa pasu pasu. Lakini wewe Qur'ani imekupa theluthi, hakuna mali hapa igawe sawa kwa sawa. Lakini wewe ni binti wa Kiislamu, ndiyo mimi Muislamu, lakini nataka sawa kwa sawa. Mola wako hajakudhulumu. Almuhim, usitaraji kwamba watakuja kukutolea watoto wako. Sitayaona haya. Mtoto mwenyewe ana uchu wa mali ya marehemu babake, bali baadhi ya wakati anatamani babake afe. Mzee hafi asubiri nini? Chawi tu. Hafi huyo. Kwa nini? Yeye amefanya hana jitihada yoyote ya maisha. Kwa hiyo anavikodolea macho na anavimezea mate vya babake ambapo amevichuma kwa jasho lake. Sasa huyo ambaye yuko katika mandhari haya, Na mazingira kama haya, wataraji kwamba atakuja kukumbuka kwamba sehemu niliyopata ya mirathi ya marehemu baba, basi hiki hapa nakitoa kwa ajili ya marehemu babangu, hiki hapa chote katika mali hii nimeitoa, malipo yake, kheri zake zimwendee marehemu baba. Wataraji kwamba atakuja kufanya haya? Wataraji kwamba atakuja kugawa kipande cha ardhi, waseme kipande hichi cha ardhi tumekitoa wakfu, hata kama baba yetu hakutoa tumekitoa wakfu, mimi mtoto wake nimekitoa wakfu, thawabu zake zimwendee marehemu baba. Ukiangalia familia utakuta kwamba jambo liko hivyo. Waweza kuwacha watoto 11 ambaye kidogo anakukumbuka kumbuka kukuombea dua akawa ni mmoja tu, kwamba huyu ndiye anaonekana, sababu huyu ndiye anayeswali, waliobaki wote hawaswali. Sasa asiyeswali hata akiomba dua mara 1000 haikufikii wala hunufaiki nayo, kwa kuwa si mtoto mwema. Na hadithi imesema au walad salih, au mtoto mwema. Kwa hiyo si kila mtoto utanufaika naye katika watoto wako, awe mwema. Hawi mwema kama si mtu wa ibada, hawi mwema kama si mtu wa sunna. Mtu umeleta kweli afanya ibada, kila afanya ibada za bid'a halikusaidii. Kwa hiyo jiharakie mwenyewe katika amali njema. Ndio maana imekuja ile hadithi kwamba Allah anasema ananishangaza mwanadamu, ananishangaza mimi mwanadamu. Anasema mali, mali, mali zangu, mali zangu, mali zangu, mali zangu, hizi mali zangu, hizi mali zangu. Hazikuwa mali zako mwanadamu wewe zaidi ya kile ulichokula ukakitoa. Yaani Allah anakuambia mali yako ni ile ambayo umetia tumboni, ukala, ukapiga biriani yako, ukashushia na sharubati, ukagooka au ukacheua. Burudani wa salama, ile mali yako. Au ile ambayo umeivaa ukachakaza, umevaa mpaka ukararua, hiyo ni yako. Au uliyoitoa kwa ajili ya Allah, ile ndiyo yako. Kilichobaki cha warithi wako. Kwa hiyo usiwe mjinga kwamba wale ambao kwamba hawakuchuma wakapata mengi katika mali, wewe mwenyewe ukawa pia kwenye kula wajifanyia ubakhili. Anaitwa mtu kama huyu anaitwa al-bakhilu al-ahmaq, bakhili mpumbavu. Yuji'u batnahu liyushbi'a sunduqaha, analitia njaa tumbo lake ili alishibishe sanduku lake. Alitia njaa tumbo lake alishibishe sanduku lake. Yuji'u batnahu liyushbi'a sunduqahu, alitia njaa tumbo lake alishibishe sanduku lake. Huyu anaitwa al-bakhilu al-ahmaq, bakhili mpumbavu. Hatusemi haya kwamba wewe sasa wewe kula tu, ponda mali kufa kwaja. Toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kula ni nini bwana? Na usizitoe zote mpaka ukazimaliza, kwamba hawa bwana hili ni jasho langu na wewe una jasho lako na yule mwanangu ngapi ana jasho lake, kila mmoja ale kwa urefu wa kamba yake. Usitoe kila kitu kiasi kwamba kwa kujiona kwamba mimi nitakufa maradhi haya ukawakosesha warithi mali zao. Haitakikani pia hilo. Kwa hiyo yapime mambo kwa balance zake. Lakini mahali shahidi kwamba kila mmoja ajitahidi atoe, abakishe kitu kitakachoendelea kumpelekea kwenye akaunti zake za akhira huko kitu. Mauti yanatujia ghafla. Kama wewe ni alim, alhamdulillah, kuwa na ikhlas katika ilmu yako, Allah atakubariki, ilmu yako itakuwa na kabul. Bila ikhlas ilmu yako haina kabul. Kapata mwanafunzi mmoja, wanafunzi wawili, huyu akatoka hapa kwenda kijiji fulani akawaelimisha watu sunna ambayo wewe ndio ulimfundisha, kijiji kizima kikatekeleza sunna na watoto wao, na mwingine akatoka kwenye kijiji kile akahamia kijiji kingine akapeleka sunna ile. Haya ndio yanayotakikana. Adalu ala alkhairi kafa'ilihi, anaelengesha jambo la khairi ni sawa na anayelitenda. Utapata thawabu ya kila atakayetenda jambo lako la sunna ambalo umelielekeza wewe. Idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalathin, akifa mwanadamu hukatika amali zake zote isipokuwa vitu vitatu. Sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea ambayo ina masharti yake pia. Huwezi kuacha sadaqatun jariya ikawa sadaqatun jariya ila uiache ikiwa ipo katika taa. Ikiwa katika maasiya haiwi sadaqatun jariya. Haiwezi ikawa sadaqatun jariya isipokuwa iwe katika yale ambayo hayana madhara na watu. Kwa ikitokea ambalo umeliacha wanadhurika watu nalo, haiwezi kuwa sadaqatun jariya. Au ilmin yuntafa'u bih, au ilmu ambayo watu watanufaika nayo. Wanatuambia wanawazuoni wetu, elimu ikitajwa kwa itlaq kama ilivyotajwa katika hii hadithi, au ilmin yuntafa'u bih. Hapa Mtume hakusema au ilmi jiografia au ilmi tibb, si elimu ya jiografia wala ilmu ya udaktari au ilmi alhandasa au elimu ya uhandisi, hakusema hivyo. Akasema au ilmin yuntafa'u bih, Na kanuni inasema elimu ikitajwa pasina kuegemezwa, nikisema ilmu la handasa nimeiegemeza tayari, nikisema ilmu jiografia nimeiegemeza, ilmu riyadhiyat nimeiegemeza. Nikitaja ilmu kwa itlaq wanasema inakusudiwa ilmu shar'i, elimu ya kisheria. Watu sio kujidanganya bwana. Mimi nilikuwa nafundisha watoto wa Kiislamu mathematics, wanajua vizuri mathematics watoto wa Kiislamu. Kwa hiyo nikifa nimeacha mathematics. Sio hiyo iliyokusudiwa. Mimi nimewachia ilmu ya jiografia, sio hiyo inayokusudiwa. Au ilmu iliyontafa bih ni ilmu ya qala Allah qala Rasulullah, amesema Allah, elimu ya amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi elimu ya dini, elimu ya kujua watu kuswali, elimu ya kujua watu kusoma Quran, elimu ya kujua hadith za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ima umefanya translation kutoka kwenye Arabic ukaipeleka kwenye Kiswahili, ukaandika kitabu, ukafanya tarjama, watu wakawa wanasoma, wanafaidika. Ilmu ile, jitihada zako, umekaa ukaandika kipindi ambacho mtu mwingine kalala, na masala kama haya. Au ilmi yuntafa'u bihi, ni la pili ambalo hunufaika nalo mtu baada ya kufa kwake. Au waladin salihin yad'u la, au mtoto wake. Walad ni mtoto wake yeye wa kumzaa, sio mtoto wa mkewe, mtoto wake aliyemzaa. Au waladin salihin, au mtoto mwema, yad'u la, ambaye atamuombea dua babake. Mtoto mwema atakayemwombea dua mtoto wake babake. Ni pale pia unaambiwa muandae mtoto wako. Huna mali ya kutoa, basi muandae mtoto wako kwamba hata ukifa huyu kabaki katika maadili mema, kabaki katika maadili mema. Swala zake atakazoswali za faradhi, swala zake atakazoswali za sunna, muda kuwa wewe ndio uliomuongoza kunako hayo, kila jema lake atakalolifanya wewe wapata thawabu. Kama ambavyo kwamba ungekuwa umeacha kisima cha maji, hukuwa na mali ya kuacha kisima cha maji, lakini umekuwa na uwezo wa kumwacha mtoto mwema, kila jema lake wapata thawabu wewe mzazi. Na akiinua mikono kwa dhalika kukuombea istighfari, wasamehewa pia madhambi yako. Na imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi, mtu ataoneshwa manzila yake peponi, daraja lake la juu, atalishangaa lile daraja, kalifikiaje lile daraja? Atauliza, anna hadha, limetoka wapi hili? Yani mbona nimepata level moja ya hatari kabisa ya juu? Ataambiwa bisababi istighfari liwaladika lak, biistighfari waladika laka, ni kwa istighfari aliyoiomba mwanao kwa niaba yako. Mwanao uliyemwacha alikuwa akikuombea msamaha kwa Mola wake. Rabbi msamehe marehemu baba, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir li abi, Allahumma ighfir li ummi, Allahumma arhamhuma, Allahumma kadha, Allahumma tajawaz an sayyi'atihima. Awe hai baba yako au awe kafa, muombee istighfar na muombee hidayah kama yuko hai. Si lazima usubiri afe ndio kumwombea dua, la, baba na mama muombee dua hata kama yuko hai. Wewe ni mtoto mwema. Lakini wako ambao hawakumbuki wazazi wao kabisa, aweza kumkumbuka hawara yake, lakini sio kumkumbuka babake. Lakini hii ni tija ya wewe mzazi mwenyewe, ulikaa naye vipi huyu mwanao, ulimuelekeza katika yapi? Ambayo imetufikisha huku ni aya alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Hapo itajua kila nafsi ma qaddamat, yale ambayo imeyatanguliza katika mambo ya kheri au ya shari. Wako waliosema hayo. Wa akharat, na yale ambayo nafsi hiyo imeyawacha nyuma katika mambo ya kheri au ya shari. Umekufa umeacha baa, umekufa umeacha kasino, umekufa umeacha zizi la nguruwe, umekufa umeacha danguru, umekufa umeacha sehemu watu wanacheza gudugudu, mashine ya kamari umeiacha, watu wanaendelea kucheza gudugudu. Wewe ndio muasisi wa Miss Tanzania, ukaacha ile sunna ya Miss Tanzania inaendelea. Wewe ndio ulikuwa muasisi wa bendi fulani hivi ya msondongoma au ya kwasa kwasa au ya chimenengule. Hatari, mtu ajisifia kwamba mimi nimeanzisha hii club, nini nifanye safari. Na wako waliosema katika ahlul ilmi, nafsi itayajua haya inda alba'th, itajua nafsi baada tu ya kufufuliwa, ilman ijmaliyan, elimu ya ujumla. Ukishafufuliwa tu utajiona kwamba mimi niko hatarini leo.
Kwa nini wakasema lianna almuti'a yara athara as-saada? Kwa sababu ukishafufuliwa tu, kama wewe ulikuwa ni mtu wa taa, utaona athari ya ufaulu, alama na athari ya ufaulu waiona wazi. Bado hapa hamjapewa vitabu vyenu, hamjatiwa katika mizani, unaona tu kwamba leo alhamdulillah. Hakutakuwa na kutulizana moja kwa moja mpaka malaika watakuwa wanakuja wanaambia watu, la, msihuzunike, hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun la yahzunuhum al-faza'u al-akbar wa tatalaqahum al-mala'ika hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Wako watu Allah anasema la yahzunuhum al-faza'u al-akbar, mfadhaiko mkubwa kama huu wa kiyama hautawahuzunisha. Watatalaqahum al-malaika, na watakuwa wanakutana na malaika mara kwa mara, mara kapita malaika huyu, mara wamekuja hawa, wamepita malaika hawa, wakiwaambia hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun, hii ndiyo ile siku mliokuwa mkiambiwa kwamba itakuja, mnaahidiwa, ndiyo hii ambayo Allah anaizungumzia, yauma natwi as-samaa katayi as-sijilli lilkutub, siku ambayo tutazikunja mbingu, katayi as-sijilli lilkutub, kama zinavyokunjwa makataa ya vitabu. Kama badana awwala khalqin nu'idu, kama tulivyoumba watu tukawapeleka duniani wako uchi, vivyo hivyo tutawarudisha siku hiyo katika mazingira hayo hayo tuliowapelekea duniani, ndivyo tutakavyowarudisha. Na wa kwanza kuvikwa nguo siku hiyo ni Nabii Ibrahim, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Tuishirini katika aya hiyo, zilizobaki hizi insha Allah taala tutakuja kuzimalizia biidhnillah alkarim.